JEBA wa Yanga, JEBA wa Yanga inakuwaje?
Fresh ndugu yangu.
Ulitegemea kutokea haya matokeo?
Matokeo magoli machache hivi, yani 2-1 sikutegemea.
Ni machache kumbe.
Mimi nitegemea tukafunga mengi. Sema nilichogundua mpira naye una matokeo yake kwa siku husika. Kweli mtazamo wangu mimi tutaka zaidi ya hayo. Lakini kuna kitu ambacho pia nakumbuka tuliongea kwenye media kwamba niliwaambia kwamba kama wataingia kwenye mfumo tutawafunga magoli mengi. Sasa kifupi hawakuingia kwenye mfumo. Tuna respect sana katika hilo. Tuje kwenye performance. Performance ya Yanga bado iko nzuri. Wachezaji wetu wako vizuri. Mimi niombe tu kwamba wasiwe ni wepesi kudharau mechi. Kama walicheza katika hali ya kudharau hii mechi, itabidi wajifunze kitu. Na kama walicheza kwa kujiamini sana, pia wajifunze kitu. Na kama walicheza kiudugu kama wanavyosema ndugu zetu wa pembeni, basi udugu naye huo ufe wa namna hiyo.
Udugu ufe.
Kama walicheza kiudugu.
Lakini sawa, lakini Jeba, performance ya Pacome leo umeonaje?
Ila mimi nachoamini hakupo na udugu. Haya ni maneno tu.
Kwa sababu nimeona baadhi ya mashabiki wakidhihaki performance yake hapo kwa siku ya leo. Unaonaje?
Mashabiki labda niseme kuzihaki performance ya mchezaji yoyote, sio Pacome. Yoyote tu akiona kama kuna sehemu na anawaharibu anawatoa mchezoni, wanapoteza kitu. Walitegemea Pacome atakuwa ni mwenye kupata magoli mengi kwa mchezo wa leo kwa sababu aliweza kuingia ndani ya box mara nyingi sana. Ila Pacome alionekana kama ni mchezaji ambaye anakaa na mpira mpaka ananyang'anya. Hichi kitu kilipoteza furaha ya hao mashabiki mpaka wakawa wanashauti. Lakini uzuri wa Pacome hakuna asiyeujua katika taifa letu Tanzania. Wote wanajua Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hodari, ana uwezo mkubwa sana. Ila game hii ilikuwa imemwingia machoni tu au kifikra, ilimtoa kama alitoka mchezoni. Nikisema hivi namaanisha nini? Namaanisha hivi kwamba hii game Pacome yeye ndio alikuwa anatakiwa leo aongoze kama nilivyosema magoli mengi, lakini huku na huku akapoteza hicho kitu. Niseme kwa ushauri, kwa kutumia video hii, namshauri mchezaji wangu Pacome, anapoona anaingia sana kwenye boksi mara kadha wa kadha apati matokeo yale anataka, bora au assist au assisters, na kitendo hicho pia akifanye kwa haraka, kwa sababu wanategemea watu wakiona hicho kwa haraka. Ukichelewa lazima watu wachukue mpira miguuni, kwa sababu unawapa watu sifa. Hichi kitendo naamini Pacome kwa video hii hatarudia. Tuje kwa Aziz Ki, nampongeza sana Aziz Ki kwa maana ametoka kwenye sherehe, lakini akasema hapana, navaa daruga kwa ajili ya kutetea timu yangu. Hii pia ni sifa kwa Aziz Ki na ameonyesha kiwango kizuri, hii inapendeza. Niseme kwa combination ya Yanga Afrika, uchezaji wao mimi nimependa, ni mzuri, na nashukuru sana kwamba sasa hivi Yanga Afrika wameamua kucheza mpira kwa kuongeza kiwango cha mawasiliano. Mawasiliano yana faida sehemu yoyote, hata ndugu zetu wanajeshi ambao wanalinda taifa letu, kama watakuwa mbali na mawasiliano, sidhani kama watafanya kazi yao vizuri, lakini mimi naamini watafanya kazi yao vizuri kwa sababu wanaheshimu mawasiliano. Wenyewe mnaonaga call wanazo na wengine wanawasiliana na vitu vingine, wana njia nyingi hao, wanajua wenyewe. Mimi sio hao tu, kwa hata mpira unahitaji mawasiliano. Ukija tena hata katika familia yako hivi, kama kuna mna mawasiliano kuna nini? Baada kusema machache, nawapongeza sana ni wanahabari ambao mnakubali gharama kuturekodi sisi taarifa zetu na kurusha duniani kwa zile mnazoona zinastahili kusikilizwa na watu.
Sawa, sawa Jeba, lakini kwa kumalizia, nani alikuwa man of the match kwako leo?
Mimi binafsi nilipenda tu staili ya Aucho kwa sababu Aucho alikuwa anajaribu kuendelea kuwachezesha wenzake na kuwaambia kile wanachotaka. Ndio maana leo ile performance ya Aucho haikuwavutia watu kumuita kumpa zawadi kama walivyozoea, ila tu imewavutia watu kufurahia tu ile performance. Aucho ni dokta kweli wa mpira. Aucho anachezesha timu kweli. Ilikuwa sometime Aucho alikuwa anaonyesha mpaka mikono kuonyesha wachezaji wake inabidi wapeleke wapi mpira. Wanaenda kule mpaka anaongoza mule mule. Vitu vile vile ambavyo mimi navipigia kelele kila siku. Communication, nadhani nyinyi wenyewe mashahidi mnaona jinsi gani ninavyovimba mashavu kwa ajili ya kuambia watu wacheze mpira kwa mawasiliano. Kwa hiyo Aucho mimi ananifurahisha staili yake.
Basi nikushukuru sana Jeba.
Asante.
Poa.